Habari ndugu mtazamaji wa Singida Online TV. Ni wakati mwingine na siku nyingine ambayo tunamshukuru Mungu ametupatia muda na kwa siku nyingine. Leo tumeweza kutembelea kituo cha watoto au Children Center ambapo ni kuna maadhimisho ya siku ya afya, siku ya afya kwa watoto au afya kwa wote ni duniani, si ndio? Yes, ni duniani au kwa kifupi tunaweza kuita outreach. Ila hapa na pale tumeweza kukutana na mkurugenzi au mwangalizi wa kituo hichi. Tulikuwa na maswali machache kwamba kuhusu siku ya leo, kwamba habari kwanza.
Asante sana sana.
Nashukuru Mungu ni wazima.
Naam.
Vipi habari za majukumu?
Salama sana, tunapambana.
Ndio.
Naam.
Sasa unaweza kutupa kwa ufupi kuwa kituo hichi, yani kituo kinahusiana sana mambo na mambo yapi na yapi na yapi na yapi?
Yeah. Kimsingi kwanza naitwa Lukumai, ndio mkuu wa kituo hichi.
Ndio.
Hapa tunalelea watoto waishio mazingira hatarishi, na shughuli kubwa tunayofanya ni kutoa mahitaji yale muhimu kwa watoto kama chakula, mavazi, I mean uniform za shule, madaftari na huduma zingine za kuwawezesha wao kwenda shule.
Ndio.
Na tuna takriban zaidi ya watoto 500 ambao wanalelewa ndani ya kituo hichi, na tunapata nguvu hii kutoka kwa shirika la Kimarekani linaloitwa Outreach International. Imeanza 2018 mpaka sasa na zaidi ya watoto 4,000 wameshapita kwenye mikono ya kituo hichi. Kwa hiyo ndio shughuli tunazozifanya kimsingi. Ndio shughuli tunazozifanya.
Je, kuhusu siku ya leo kwamba unaweza kuambia kwamba hii siku ya siku fulani, sawa, hiyo ilikuwa ni kituo, lakini turudi kwenye mada yetu kuwa ni siku ya afya kwa ujumla, maana yake ni kwa watu wote, kwamba imeanzishwa siku gani na tarehe ngapi, hivi na hivi na hivi, ili mtazamaji wetu wa leo wa Singida Online ambaye anayetuangalia kwa siku ya leo ili aweze kufahamu vizuri na kujua kwamba Singida kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea, kwamba kuna jambo hili na hili ambalo linaendelea Singida.
Ndio.
Unajua sasa hivi Singida yetu linakuwa, Singida inapanuka. Watu wengine hawafahamu kituo, hawakijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ni kama hivyo.
Ndio.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa SDGs, Sustainable Development Goals. Ni maazimio ya Umoja wa Mataifa na dunia kwa ujumla kuhusu mambo mbalimbali. Moja kati ya malengo ya SDGs ni kuhakikisha kwamba watu wanapata afya na serikali zao zinaweka kipaumbele kwenye masuala ya afya. Wewe ni shahidi kwamba serikali yetu sasa imeweka bajeti kubwa sana, imeweka kipaumbele kwenye masuala ya afya, huduma ya afya nyumba na mambo kama hayo. Kwa hiyo maadhimisho ya siku hii ilikuwa ni kuikumbusha tu, kuikumbusha serikali mbalimbali ulimwenguni na wadau mbalimbali kwamba tuna haja na wajibu wa kutekeleza ahadi tulizoziweka kwamba tutenge kiasi fulani cha bajeti kwa ajili ya kuwekeza na kuhakikisha kwamba familia zetu, watoto wetu, jamii yetu inapata afya. Ile misingi tuliweka kwamba tunatakiwa kuwa na vituo vya afya, vifaa vinavyokidhi mahitaji ya watu, kliniki ya mama na mtoto na huduma zote zinazofanana nazo. Siku ya leo ni kuzikumbusha serikali zetu, hususan serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa sisi wa Tanzania kwamba itekeleze na ahadi yake ile ambayo ilitoa kwamba itatenga bajeti kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwa uhakika kuanzia zahanati mpaka hospitali za rufaa, lakini pia wahudumu wa afya, manesi, madaktari bingwa na watu mbalimbali na wataalamu mbalimbali wanaohusika na masuala ya afya wanapatikana kwa uhakika kwenye maeneo yetu husika, ili tuweze kupunguza vifo vya watoto wanaokufa chini ya umri wa miaka 5, kina mama wanaokufa kwa sababu ya mimba zisizo kwa sababu ya care ndogo ya masuala ya mimba na mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri siku ya leo ni maalum duniani kote ulimwenguni. Dunia inaadhimisha tarehe 12 ya mwezi wa 12 kwamba UHC ikumbushe serikali zetu kwamba tuna wajibu mkubwa wa kutimiza ahadi zetu kwenye masuala ya afya ya watu wetu.
Yes, hayo ilikuwa ni maoni au mambo au introduction ile ambayo mkurugenzi wetu wa kituo ambacho ametuelezea. Sasa unajua kila jambo huwa lina changamoto ambao yani hauwezi kupitia jambo fulani bila kuwa na changamoto fulani, si ndio? Sasa je, changamoto ambazo zinakuwa zikikumba kituo hichi, changamoto hasa kubwa ni zipi? Changamoto.
Changamoto ni nyingi. Nimekwambia tuna watoto 500 na zaidi, na huduma tunazotoa sisi ni chakula, tunatoa chakula, tunatoa uniform, tunatoa vifaa vya shule, kalamu, madaftari, kwa lengo la kuhakikisha watoto wanaishi mazingira hatarishi wanakwenda shule na kutimiza ndoto zao. Lakini kumbuka, wafadhili hawawezi kutoa kila kitu kwa wakati wote. Watoto hao wanahitaji madaftari. Kwa mfano wamefaulu sasa, wengi wanahitaji uniform, wanahitaji viatu, wanahitaji, wakati mwingine wanaumwa, wanahitaji kutibiwa, wakati mwingine kwa nyumbani kwao ni maskini kabisa, hali ni mbaya, hawana chakula. Mfadhili hawezi kutoa vitu vyote.
Changamoto tunayokumbana nayo ni moja, kwamba jamii yetu inayotuzunguka bado haijaelewa mantiki ya msaada ambao wafadhili na wadau mbalimbali wanatoa ajili ya watoto wetu hao wa Tanzania. Kwa hiyo changamoto bado uelewa uko chini, japo tumejitahidi bado kuhamasisha watu wetu. Lakini jambo lingine kubwa sana kubwa sana kubwa sana, changamoto nyingine ni masuala ya ushiriki.
Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukitoa mapendekezo yetu kwa wadau, I mean wazazi na walezi ambao wanasimamia watoto kituoni. Ukimuita kituoni, mara nyingine anapuuza, anaona kama kuna watu tu waliandaliwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, sio wajibu wake tena, amemzaa ameondoka. Au mzazi yuko Dar es Salaam huko, mtoto ameachwa Singida, tunamhudumia kama kituo, unawasiliana naye, hatoe ushirikiano. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Moja, ushirikiano ni mdogo kwa wazazi, lakini mbili, bado uelewa uko chini kuhusu nafasi ya kituo kwenye kuhakikisha watoto wetu wanapata huduma na mahitaji muhimu.
Sasa hizo ilikuwa ni changamoto ambazo zinakumba kituo hiki kituo ambacho ni outreach au kituo ambacho kina ambao ndio yanapofanyikia maadhimisho ya afya kwa ujumla. Sasa unajua kwenye changamoto kuna mafanikio. Sasa mafanikio ambayo yametokea ndani ya kituo na ndani ya maadhimisho haya, yani toka kituo kimeanzishwa mpaka kufikia maadhimisho ya leo, kwamba mafanikio gani yapi na yapi ambayo yametokea na pia yanaonekana au na sehemu gani mmesogea, ni kama hivyo.
Mafanikio ni mengi sana. Nimekuambia tuna watoto 500 hapa kwa mwaka wa usajili wangu unaonyesha kwamba na watoto 500 kwa sasa. Lakini watoto ambao wamepita kwenye hichi kituo tangu kituo kimeanzishwa 2008 mpaka leo ni zaidi ya watoto 4000. Na wote hao wamehudumiwa hapa. Wamelelewa hapa, wamepata chakula, wamepata huduma zingine, malezi ya kijamii, malezi ya kisaikolojia, malezi ya kijamii na mambo kama hayo tangu kituo kinaanzishwa, na wamepita hapa kwa idadi hiyo ninayokuambia 4000, sio watoto wachache. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwamba tumefanikiwa kusaidia watoto wengi ambao wametimiza ndoto zao. Lakini pia tuna watoto wengi ambao wamehitimu shule tofauti na hapo nyuma. Watoto wengi walikuwa na drop shuleni kwa sababu walikuwa hawana uhakika kupata chakula, hawana uhakika kupata madaftari, hawana uhakika kupata kalamu, hawana uhakika kupata uniform. Lakini baada ya kituo kuwepo hapo, tumewahakikishia kwamba huduma hizo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaweza kuwasaidia. Na tumewahakikishia kwamba lazima uwepo shuleni. Vile vigezo vya kwamba mimi sina daftari, sina uniform, ilikuwa hakuna tena. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba wabaki shuleni kwa sababu kituo na wadau wengine watahakikisha kwamba wanapata mahitaji yao. Kwa hiyo ni mafanikio mengine kwamba tumefanikiwa kupata watoto wengi ambao wamehitimu shule kwa sababu ya sisi na wadau wengine tumeweza kuhakikishia kwamba wanapata huduma zao. Lakini mafanikio mengine, kuwepo kwa jengo hili tu, eneo hili ni mafanikio, wewe mwenyewe ni shahidi kwamba ni community center, wadau mbalimbali wanakuja kama hivi, Child Watch kushirikiana na sisi, wameomba maadhimisho haya yafanyike hapa, wameruhusiwa na wamefanya. Kwa hiyo ni mafanikio hayo mengine kwamba asset hii inakuwepo hapa na inasaidia jamii inayotuzunguka. Yako mafanikio mengine mengi, lakini nyingine ni kwamba tumeisaidia serikali kupunguzia mzigo wa malezi. Watoto wengi walikuwa na watoto wa mitaani, lakini shirika limejitolea kuwachukua hapa na kuwasomesha na kuwapa huduma zile zingine, lakini pia kuwafuatilia mienendo yao ili kuhakikisha wanatimiza ndoto yao ya kusoma shule. Kwa kiukweli tumefanya mambo makubwa mengi mengi mengi, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tumefanikiwa kutimiza ndoto zaidi ya watoto 4000 tangu shirika linaanzishwa mpaka leo.
Yes, hayo ilikuwa ni mafanikio. Sasa kwa neno la kumalizia kwamba unashauri nini ambao wazazi ambao wanawaacha watoto zao wanazagaa mitaani, wanadharau kituo au kitu fulani na kitu fulani hivi na hivi na hivi, unashauri nini kwa mama, jambo moja muhimu?
Asante sana. Kiukweli nimeeleza kwamba ushirikiano uko chini, lakini uelewa bado uko chini. Lakini kikubwa nataka kusema ni kwamba watu wa Singida tumepata bahati kupata kituo kama hichi jirani na sisi, na ni wajibu wetu sasa na sisi wazazi ku play our part, kuhakikisha kwamba tunatumikia nafasi zetu ipasavyo. Kama wewe ni mzazi, hata kama hali ni mbaya, basi play your part. Hakikisha kwamba unatoa malezi yale yanayostahili kwa mtoto. Unamshurutisha mtoto kuja kituoni kwa ajili ya kupata masomo yale ya ziada, kwa sababu tunakuwa na masomo ya ziada kila jioni baada ya watoto kutoka shule. Kuwashurutisha, lakini pia kuwafuatilia watoto, wazazi na walezi, wadau mbalimbali, wasiachie tu mzigo kwa Children's Center kuhakikisha kwamba mafanikio ya mtoto haya yanaanzishwa hapa na kufanikishwa hapa. Hapana, ni wajibu wetu sote kama jamii kuhakikisha kwamba tuna hawa watoto tunaowalea hapa na watoto wengine kwenye jamii yetu tunawafuatilia na kushirikiana kuhakikisha kwamba wamefikia ndoto yao hiyo. Tusiwachie mzigo huu peke yake wa Children's Center kwamba watafika pale watakula, baada ya kutoka wataenda shuleni. Hapana, kuna malezi mengine ambayo Children's Center haiwezi kuyatoa kwa watoto wetu. Ni wajibu wetu sote kama jamii kuhakikisha kwamba tunatoa malezi ya kweli na ya upendo kwa watoto wetu ili waweze kufikia na kutimiza ndoto zao.
Asante. Hayo ilikuwa ni maneno ya mkurugenzi wa kituo kuhusu kituo hichi ambacho kimeanza mwaka 2008 ambayo imekuwa imetoa vijana wengi. Sasa hivi vijana wako sehemu nyingi mbalimbali na hivyo, lakini sasa hivi wanashukuru Mungu kuwa wamefungua hadi masomo ya ziada. Hayo ni maendeleo ya kituo. Unajua kila jambo linaloanza huwa na mafanikio yake. Hamna jambo ambalo laanza ambalo bila kufikia mafanikio yake. Nyuma ya kamera na ndugu yangu Abdul. Asante.